Kaka. Kaka. Unauendekeza usingizi. Kaka. Kaka. Hapana kwa kweli. Si unaweza ukaibiwa hivi hivi. Kaka. Kaka. Ah. Kaka. Kaka. Eh. Ah, hii sasa kiboko. Kaka. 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 Usingizi gani huu?
Sikulala. Sikulala kwa jinyosha hapo.
Nakuamsha muda wote tu unageuka kama upo kitandani.
Sikulala mimi. Kwa jinyosha. Basi, kiuno kinauma, nilikuwa najinyosha, sijalala kabisa. Mimi nitalalaje saa hizi wewe? Mbona mimi?
Muda wote nakuamsha?
Sijalala bana. Sijalala. Nilikuwa najinyosha mgongo. Niambie.
Safi, pole na usingizi na uchovu.
Sikulala. Nilikuwa nanyosha mgongo.
Jamani.
So nalazimisha mimi usingizi nimelala, mtu anakuambia nilikuwa najinyosha mgongo na nanyosha nimelala.
Sasa mimi nimekuja kukupa taarifa. Mimi nimepata mchumba. Mbona unanicheka?
Ah, nimefurahi tu. Wanaume. Unajua kuna watu wanawake wana huruma, ila wanaume nao wana huruma. Kweli kabisa. Alafu jua wewe mtu.
Unijua kwa vipi?
Aya, mnajuana. Au mmekutana tu jana leo mmesema unataka muoane. Nakusikiliza.
Maneno hayo tena utakuja kusema mbele ya wageni na kuomba tafadhali.
Ah, basi.
Tafadhali.
Haya.
Tusikoseshane na nini habari.
Aupenda wangu moyo, wengine maroboti.
Nimepata mchumba anataka kunioa. Mbona umeshangaa kama umepewa taarifa za msiba jamani?
Ah, nakusikiliza sasa. Na naangalia huku.
Yaani jamani, jamani.
Nakusikiliza. Chumba, kuoa.
Ndiyo anataka kunioa. Taratibu nimeshamwambia.
Zipi? Taratibu zipi?
Za kuja nyumbani.
Hapa ni taratibu gani? Sasa unaniambia
Unakuwa kama unakuwa una nani.
na nini?
Nimempa utaratibu.
Asicheke mimi. Taratibu. Sasa mimi nakwambia unacheka.
Ila wewe sina hata imani ndio kuja kunitia aibu mbele za watu.
Ah, taratibu gani umemwambia?
Si taratibu za kutaka kuja kuoa. Barua nimemtajia na mahari.
Mahali ushataja. Shilingi ngapi?
Si milioni 2.
We! Analipa nani yule? Yule analipa nani?
Kwa nini unasema hivyo sasa?
Yule analipa nani?
Umeshtuka kama umesikia bomu.
Nani kwanza? Nani wa kuolewa na milioni 2? Nani? Nani wa kuolewa na milioni 2?
Si mimi.
We. Olewa hela ambayo hata kesho nina uwezo wa kurudisha. 10,000, 15,000, mwisho 50,000. Hiyo ndio mimi naweza.
15,000.
10,000, 15,000, mwisho 50,000. Na 50,000 itabidi anipe wiki tuirudishe hela yake. Ninajua hamna muolewaji hapo. Wewe unataja hela yote. Milioni 2 tutafunga familia nzima. Wewe kiwango chako mimi afundama.
Mimi ndo ndugu yako. Mimi nakujua vizuri. Wewe kwa nini unaenda kutaja milioni 2 yote?
Kwa mimi sina hadhi ya kutoa mahari milioni 2 kakaangu. Kweli?
Nimesema, yani nani akushauri tu milioni 2?
Si mimi mwenyewe. Mimi sijawahi kuolewa, ndo ndoa yangu ya kwanza.
Haya.
Sina mtoto.
Unarudishaje? Unarudishaje hiyo hela?
Kurudisha kwa maana gani?
Wewe huwezi kudumu kwenye ndoa.
Umesema wewe lakini kaka.
Wewe huwezi kudumu kwenye ndoa, akili huna. Wewe akili huna. Mtu akikuangalia anaweza kujua uko sawa, lakini akili huna. Huwezi kudumu kwenye ndoa. Mimi ndugu yangu nakujua. Kudumu kwenye ndoa huwezi, akili huna. Yaani akili huna kabisa. Huna hata kidogo, huna akili huna.
Nyinyi ndio mnarudisha watu nyuma, nyote kama nyinyi.
Nini? Sasa nirudishe nyuma. Tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Mmegombana na huyo jamaa kama akili zako zilivyo, wewe zama kupika ujue. Bora ungekuwa unajua kupika, kusema labda utajua.
Mimi nimeolewa niende kupika huko. Nimeolewa niende kupika.
Umeona kilivyokuwa una?
No.
Umeona kilivyokuwa una? Umeona kilivyokuwa una?
Shishi food eh.
Kwa watu kwa anapika jamaa.
Itajulikana huko huko, muhimu nimeolewa. Haya mambo mengine yote huko huko huko.
Ndio nilijua.
Hapa kwanza niolewe, sitaki maneno mengi. Wewe hiyo hela ikija kwanza tuipokee.
We sio tu ipokee wewe. Kwanza mimi sipo. Labda nikwambie hivi.
Sasa nani ananipokelea hiyo hela?
Tafuta mjomba wa jomba wako wengi bwana, tafuta mjomba yoyote, tafuta hata mjomba Musa. Tafute mjomba Musa ule dereva taxi, ongea naye awe mjomba wako, apokee hela, unazichukua mwenyewe hela zako.
Kwa nini anipokelee mtu mwingine, wewe damu yangu huko? Kwa nini sasa?
Sitaki. Damu hiyo sitaki. Hiyo damu ya kupeleka na jela sitaki. Mimi najua siwezi kuipata milioni 2 hivi karibuni karibuni bwana wewe.
Jela nini? Kwa nini?
Miaka mingapi imepita sija kushika laki? Sababu si milioni 2 sitaenda jela kifungo cha maisha. Wewe lini umenikuta na laki?
Sasa kwa nini unitabirie vitu vibaya?
Mimi lini umenikuta na laki? Lini umenikuta na laki moja? Alafu sasa hivi nikaikubali mahari ya milioni 2. Si jela kifungo cha maisha hicho. Na miaka si wa pili si wa tatu sijai kushika laki.
Kwa nani alikwambia wewe watu wakigombana wakiachana wanadaiana mali?
Wewe ninavyokujua siku mbili utoboi. Yaani wewe ninavyokujua kama Zailisa na Dulla Makabila, wewe utaki sikulazimisha.
Ndo haziwezi kuwa hizo siku mbili. Sio kweli. Wewe nisikilize. Wewe kwanza waache wageni waje, pokea hiyo hela, mengine tutajua baadaye.
Huo utapeli, huo utapeli sitaki, huo utapeli sitaki.
Sio ya sasa hivi.
Mtu gani wa kumpokelea hela wewe?
Jamani.
Ngoja, mtu wa kumpokelea hela wewe? Wewe ndio nikupokelea hela.
Ndio.
Ndiyo. Niende nataka mimi. Wewe ongea na mjomba Musa akusaidie, mimi hapana kwa kweli. Walai tena.
Nakuomba wakija wale uwasikilize basi kwanza.
Mimi uniombe, ulie. Kwa hata kuwepo sitakuwepo.
Usiwaambie maneno kama haya, wewe unanikatisha tamaa.
Sitakuwepo, sitakuwepo ili nisikukatishe tamaa.
Kwa mimi unataka mimi nikae hivi hivi bila kuolewa?
Bora kwa kweli. Ufe ni kuziki. Sababu najua utaenda kunitia aibu.
Kwa nitakie mema, ndo yale yale mtegemea cha ndugu ufa maskini, ndugu yenyewe ndo kama nyinyi.
Wewe unataka kunitia mimi aibu.
Siwezi kukutia aibu bana, nikakutia aibu kwa sababu gani? Mwenyewe nimekubali kuolewa.
Hapa yenyewe ushasema wewe sio shishifudi.
Ingekuwa so shishifudi ndio.
Sasa unaona hamjapigana bado. Hamjapigana bado.
Sasa apiga na nani? Mtu ana hela zake. Anaweka mtu wa kazi. Mimi sijaenda kupika kule. Mimi nimeenda kuolewa.
Kakwambia.
Mwanamke pambo la nyumbani, sio kwenda kufanya kazi. Mambo ya kizamani. Mtu anaachwa kwa sababu ya kufagia, sio sasa hivi.
Usicheki na wowote.
Mambo yamebadilika, dunia imebadilika, utandawazi, teknolojia, mambo ya zamani sio ya sasa. Kwamba yeye aniache mimi kwa sababu mimi sijui kupika, sio kweli.
Wewe bila kujua usinigombanishe na watu.
Hawezi kuniacha kwa sababu ya kupika, dada kazi yupo.
Sawa sawa dada, mimi nakwambia, mimi nakushauri. Kutana na Anko Musa, chukua nani?
Sasa naenda kumwambiaje Anko Musa kaka, lakini wewe mbona unakuwa hivyo?
Ya kumwambia Anko Musa. Ya kumwambia Anko Musa. Anko Musa kakaranga mimi.
Akiniuliza kaka utamwambia.
Kakaranga kanituma uje unipokelee barua.
Akiniambia kwa nini yeye kaka Nanga asipokee?
Yeye anaogopa kesi kwamba mimi naweza nikadumu kwenye ndoa siku mbili watu wakadai mahari yao.
Anaogopa nini? Kesi gani? Sasa na Anko Musa akikataa mimi kuna ndoa hapa.
Usikatae kwa sababu wale watadili na mimi na kaka Nanga watadili na wewe, hawajui unakaa wapi. Kisha mwambie hivyo. Nenda. Nenda kamwambie hivyo.
Bana,
Nenda.
Anko Musa hawezi kukubali.
Mimi ndio sikubali kabisa. Mimi ndio sikubali kabisa. Siwezi kupokea mahari mtu hujui kupika, mtu una stara, mtu sio msafi, mtu maisha yako mwenyewe tu.
Maongezi Kuambia wageni, Mungu, mimi sina ndoa.
Sitawaambia wageni, hiyo aibu utakutana nayo, hiyo aibu utakutana nayo mwenyewe. Kwa mimi sikubali, sina uwezo wa kulipa mimi. Wewe kama watakuja wanaleta 15,000, mimi nipo napokea hiyo hela.
Na unaje 15,000 wakati ndoa yangu ya kwanza mimi sijawahi kuolewa.
Basi sikiliza. Oh, Basi sikiliza, waambie hivi, 1,990,000 akae nayo au akupe wewe. Alafu mimi hapa alete 10,000 tu. Ambao najua umeatindinganya na wanamlipa bwana baba, tulikubaliana 10,000 hii hapa.
Nakwambia nani unataka kulipwa? Wewe wale watu wana hela, Wachaga wale. Wana maduka yao huko ya viatu na nguo, unataka kuleta mambo ya kimaskini. Wewe unataka kuleta wewe ni umaskini. Ah.
Wewe hela yao umewapo japo? Hela yao. Sasa kwa mambo ya kitoto hayo Jose. Hayo mambo ya kitoto hayo. Tumemaliza vizuri pale. Nikakwambia hela ya yule mama 6,000. Sasa mtu ananipigia asubuhi saa hizi rafiki yangu mtu. Wewe ungempa 6,000 yake, kwani kulikuwa na changamoto gani kubwa pale? Si ungempa 6,000 yake tu pale, vitu vingine viendelee ndugu yangu. Unapenda tupigizane kelele? Sasa mtu ananipigia saa hizi asubuhi, kama mke wangu angepokea ile simu afu ndo mtu aanze kusema anadai 6,000, sio tunaonekana mambo kuchiti tena. Sio vizuri bwana. Na nimeongea na yule jamaa wa Kiluvya yule. Yule jamaa wa Kiluvya kule karibia na nani pale. Njia kuelekea Mloganzila. Yule jamaa ameniambia tayari. Ameniambia tayari hela ishaingia. Kwa sasa muda wote saa yoyote nataka tumalize kazi kule tuingie kule juu. Mtafute yule dogo wa tiles sasa. Mtafute yule dogo wa tiles. Mtafute yule dogo wa tiles, mimi ni kama haya basi sawa. Ukishampata huyo tutaanza naye. Umeme si yule yule tutamtumia msukule. Wiring tumtumie msukule. Sawa. Plaster atapiga omi, plaster atapiga omi. Haina noma, sawa. Vipi? Mbona unarudi na vitafuno vyovyote?
Foleni.
Umeona mambo mengi.
Wataleta, nimewambia waniletee.
Sasa hapo watakuzingatia kama wewe ndio umewahi. Si ndio mtu kama haupo tena hapo mtu analalamika anapewa hapo hapo haraka haraka.
Ukiona unachelewa nitaenda kufuata mwenyewe.
Hapa mimi sasa inabidi niondoke.
Saa hizi mbona mapema? Mbona mapema?
Sasa ingekuwa miogo si ningekunywa chai. Sasa miogo hamna, nakaa nasubiri nini?
Muda sio mrefu wanaleta, sijakuta watu wengi sana. Mimi tu nimeondoka, nimeona na feeling zangu, nimeona kwanza nikuwahi. Unaweza ukaondoka.
Mzizo sungeniwahi na miogo. Unaona ni hivi. Ila sikai sana naenda Mbagala.
Mpaka urudi.
Pale kuna bosi wangu namdai karibuni shilingi 30,000 naenda kuchukua hela yangu. Ni ya mambo ya kukaa kuaminiana hela na mtu mwingine siwezi. Jamaa fulani hivi nimeongea naye. Yule nilienda kumtengenezea shimo. Ana 35 yangu. Alafu sasa ameniambia yupo hapa. Na Fadhili kaniambia na ruti za kwenda kule. Kwa hapa pikipiki lift. Fadhili kule sana kiwanja chake yani. Na Isa naenda kukichungulia. Kwa najua kuna dakika 30 tu. Mimi naenda nachukua hela yangu ananipitia tunarudi.
Lakini ungekunywa chai kwanza.
Chai nitakunywa kwanza tukichukua hela. Hii. Vipi bwana? Chai nitakunywa.
No.
Hivi bwana.
Mimi nilikuwa na wazo. Nini sasa?
Mmeshaka sasa. Mmeshaka, mmetengenezana, umesukwa, ukasukika, umekuja na mipango ambayo hata iko kichwani mwako jamani.
Anisuke nani bwana?
Nipumzike basi kwanza, nipumzike kweli tena.
Kwa mimi siwezi kuwa na wazo kichwani mwangu, nimesukwa.
Wewe huwezi bwana, huwezi bila kushauriwa na mtu, huwezi kweli tena, huwezi kila siku bwana, wewe bwana, mimi niko na muda gani bwana? Huu wazo unalitoaga wapi bila kuambiwa na watu?
Nisikilize kwanza kabla hujani nani.
Niangalizie fulana yoyote iliyokuwa safi nitoke. Si kweli tena, niangalizie fulana.
Nakupa. Mimi hapa mimi nimewaza na mimi nataka nifanye kazi.
Sijakusikia, sijakuelewa.
Nataka nianze kufanya kazi.
Kazi gani?
Kazi unanitafutia yoyote ambayo naweza kufanya.
Kwa nini?
Tusaidiane majukumu.
Yapi hayo mimi ambayo nishinda yapi? Yapi?
Kama hivyo saizi tukikila hiyo miogo saizi, nikusubiri wewe mpaka utakaporudi. Kama mimi ninayo natoa, tunasaidiana na majukumu.
Ngoja samahani. Samahani. Mimi hela kula naacha siachi.
Naacha.
Na sijaelewa sasa yani majukumu na kunisaidia yapi?
Jamani. Kwani sisi ndio familia yetu tutakaa hivi duni kila siku ndio hiyo tutaachiana 5,000.
Familia nani duni? Familia nani duni?
Ndio tutakuwa hivyo hivyo.
Familia nani duni?
Kusaidiana majukumu haina maana kwamba wewe uache hela ya kula.
Familia ya nani? Familia ya nani duni? Familia ya nani duni? Rekebisha kauli.
Sisema duni.
Eti tutaka hivi hivi familia duni. Familia ya nani duni? Nani familia yake duni? Nani familia yake duni?
Sina maana hiyo. Nisikilize basi kwanza.
Unatoa mfano familia nani? Unatoa mfano familia nani? Maana unasema familia duni. Wewe unajua familia duni wewe? Unaijua familia duni wewe? Unajua watu wanapitia kipindi kigumu. Wewe sasa umetoka kuweka oda ya miogo ile. Tena hiyo miogo wewe ndio uliizungumza. Mimi nimesema nataka miogo. Sio kwamba nataka mkate.
Una maana usingekula au?
Mimi nimesema nataka mkate. Wewe kama mwanamke umesema tuchukue miogo. Nimekubishia kwa sababu hela ipo. Mchana unachokipika unaamua wewe. Usiku unachokipika unaamua wewe. Mimi kuna siku nishakuletea complain wewe. Nishakuletea complain wewe. Mimi naacha shilingi ngapi afu nakuta vipande viwili vya nyama nishakuongea mimi. Afu nasema eti familia yetu duni, familia yetu duni. Niambie wewe unakwama wapi kiasi kwamba unataka ukafanye kazi? Unakwama wapi?
Kula sio maendeleo.
Niambie wewe unakwama wapi mpaka unataka kuna siku wewe ngoja.
Okay. Hapa.
Haya, kuna siku wewe ushakumlipa kodi mwenye nyumba.
Sijawahi kumlipa.
Nishakupigiwa kelele na kodi mimi hapa.
Hapana.
Hiyo duni unaitolea wapi? Yaani kwa nini unasema eti familia yetu itabakia kuwa duni? Duni ipi? Duni ipi unaizungumzia wewe? Unaizungumzia duni ipi?
Chakula haina maana kwamba ndo sisi ndo tumemaliza.
Wapi tu?
Tunataka tu tuna malengo makubwa.
Malengo kama haya, okay, kama vitu vikubwa kama sio kazi ya macho na kuwesha na makofi, sio kazi ya macho na kuwesha na makofi kama umekaa na wapuuzi wenzio hao.
Tu tunafikiria vitu vikubwa. Mbona unanikazia macho namna hiyo mpaka niogope jamani?
Alafu nikwambie hawa malaya wanaokaa nao hawajaolewa. Wewe mke wa mtu, hawajaolewa, wenda azimu viruka njia, hawajaolewa hata kidogo. Wewe mke wa mtu unaleta mambo ya kishenzi kabisa. Sasa nimekuja na wazo nyinyi hapa, nataka nifanye kazi nikusaidie. Nani kakwambia nataka kusaidia? Au kwambia nataka kusaidiwa nani? Au unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Na kuuliza wewe unafanya kazi, nikutafutie kazi ipi?
Sasa unanitafutia kazi ya kufanya.
Ipi? Wewe mke wangu mimi unatakiwa ukae uniangalie mimi, unipikie mimi, uniogeshe mimi, unipambanie mimi. Unasema kafanya kazi, kazi ipi? Kwa hiyo wewe tunavyoishi hivi sasa hutusheki.
Sio hivyo.
Ehe.
Hata mimi mwenyewe watu wa nyumbani wakiwa na shida niweze kutuma hata hela kidogo.
Okay. Hapo sasa wewe ndio umezunguka. Hapo ndio umezunguka. Utakiwa uingie hapo. Sasa familia yako si imekutuma kutafuta hela.
Haijanituma usitake kwa tupia lawama tukaanza kugombana.
Familia unamnyoshia nani kidole?
Mimi nimekwambia tu.
Unamnyoshia nani kidole? Unamnyoshia nani kidole?
Nimekwambia tu.
Wewe kama kuna mtu anakutengeneza usinijaribu. Nakuelekeza usinijaribu. Usinijaribu. Mimi ni kenge. Mimi ni kenge nikichafukwa. Mimi ni kenge nikichafukwa. Sasa simple. Sawa, simple. Maisha haya ya kufai unataka ukafanye kazi, si ndio?
Ndio.
Safi. Sasa mimi siwezi kuishi na mwanaume mwenzangu nyumba hii.
Kwani kufanya kazi ndio wanaume? Mbona wale wadada wanafanya kazi?
Nimekwambiaje wewe? Nimekwambia wewe usinijaribu, nimekwambia. Hiyo mifano yako ya wapuzi wenzio mimi nitakuwesha makofi. Nakwambia ukweli, nitakuwesha makofi. Kwa hiyo hapa mimi nikiwa natoka asubuhi na wewe unatoka. Wote tunarudi jioni. Ambayo hela ambayo hela yako tunakuwa tunafanya nini?
Sasa tukishaishika ndo tunajua cha kufanya. Utasemea hela ambayo hujaishika mkononi.
Umeona ulivyokuwa akili, umeona akili ulivyokuwa una. Umeona akili ulivyokuwa una. Kwanza na kwanza tumeanza vizuri sana. Kwanza na kwanza tumeanza vizuri sana. Hata hivyo nitume hela nyumbani. Kwa hiyo wewe umejiangalia wewe kwenu.
Ujaangalia watu wanakuaje, utamuvu vipi, hiyo hela itakusaidia nini na tutaondoka vipi. Ujaangalia mimi na wewe, umeanza kuangalia kwenu. Ila mimi naweza kuangalia kwetu, mimi naweza kuangalia kwenu, mimi naweza kuangalia wewe, alafu mimi tena huyo huyo bado niangalie hii familia inaondokaje. Nishakulalamika mimi? Nishakulalamika? Sasa simple. Mimi siwezi kukutafutia kazi kwa sababu siwezi kukuona unafanya kitu ambacho mimi naendelea kuumia. Kazi siwezi kukutafutia. Sawa, na kuishi na wewe sitaendelea kama utakuwa unahitaji kazi. Hilo nimekwambia
Sasa umefikia huko, yaani kazi tu ndio ufikie kusema maneno kama haya jamani.
sio kazi tu, najua nini kinaenda kutokea baadaye.
Kitokee nini?
Aha, sasa wewe kama umeanza kufikiria kufanya kazi miaka yote ulikuwa wapi? Leo umeanza kufikiria kazi, ina maana kuna mpango mkakati unao. Sasa huo mpango mkakati usinikute mimi hapa.
Sina mpango wowote.
Huo mpango mkakati ukukute kule, mimi nitakuombea kheri na baraka ukafanikiwe huko unakoenda. Sawa sawa, kwa sababu wewe naona 50-50 imekuingia akilini mwako. Sawa, wewe ukiona sasa umetafuta kazi umepata, na ni ongea na mimi nikupe kodi kama ya miezi mitatu, uende ukapange chumba chako, uanze kuishi maisha yako ya kazi.
Sasa wewe umefikia mbali, nikapange vipi?
Sio mbali, hapa ndo mwanzo. Yaani mbali hatusalimiani, yaani mbali hatusalimiani hata kidogo.
Kwa nini nikapange?
Huu mwanzo.
Nikapange kwa nini nikapange? Na wewe ndio mume wangu, tunaishi wote humu ndani. Kwa nini niende kupanga?
Kwa nini ukafanye kazi wakati wewe mke wangu? Kitu gani ambacho unachokitaka wewe unakosa? Ukitaka mafuta nimekupa, ukitaka ukasuke nakupa, ukitaka kufanya hivi nakupa, ukitaka kufanya nakupa, sio nakupa. Lakini wewe umetoka huko eti nataka nikafanye kazi nipate hata hela kidogo ya kuhudumia familia, nikianzia kule nitume hela nyumbani nitume. Kwa hiyo unatakiwa ukafanye kazi upate hela kutuma kwenu. Alafu unataka unaniambia tutengeneze maendeleo yapi? Yapi? Labda nikwambie hivi, tukubaliane sasa. Kama utakuwa unafanya kazi, wewe utakuwa unafanya kazi, make sure unalipa kodi. Na siku ukishindwa, mimi nawezaje?
Nawezaje kulipa nyumba nzima kama hivi? Inategemea huu mshahara bei gani.
Mimi nawezaje? Mimi nawezaje?
Sijaujua mshahara bei gani nikubali kulipa nyumba kodi.
Mimi nawezaje? Mimi na mshahara, mimi na mshahara, mimi na mshahara, mimi na mshahara.
Mume wangu bwana,
Mimi na mshahara. Alafu mimi nikiwa naongea unataka uondoke, maana unanipanda kichwani, sio maana? Yaani unataka uondoke unanipanda kichwani.
siondoki, niko hapa.
Sasa kumbe unanipanda kichwani. Mimi naongea unataka ujipe shughuli zingine. Wewe shenzi. Mtu anavyoongea pumbavu kwesha kule.